Vuta ni kuvuta inaendelea kutokota kati ya tume ya mishahara nchini na sekta ya afya kutokana na ripoti ya utathmini wa kazi mbalimbali nchini.
For disapproval are one.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano huo wa wataalamu wa afya nchini Abala Wanga, wataalamu hao wa afya wamesema kuwa kwa kauli moja watajiunga na wenzao katika muungano wa wauguzi nchini na madaktari kupinga ripoti ya utathmini wa kazi mbalimbali na tume ya mishahara na malipo nchini SRC iliyotolewa na mwenyekiti Sarah Serem.
We totally join other unions in issuing the demand notice for the strike. If this report is not totally rejected, and an option for the Serem Commission and Head of Public Service, Kinyua, is form a task force to relook into this report.
Viongozi hao wanadai kuwa tume hiyo haikuwashauri wakati wa uundaji wa ripoti hiyo ambayo wanasema kuwa inakiuka sheria kwenye katiba na kuwa hawataruhusu wafanyikazi kukandamizwa na kuhujumiwa. Wanataka tume hiyo ifanyie ripoti hiyo mabadiliko ili ikidhi mahitaji yao.
Form a task force to look into this report and review wherever necessary, make major adjustments where necessary, and change the whole report to suit the circumstances of the workers, the plight of workers in the country. The task force should comprise of major stakeholders, unions, professional bodies, and all relevant people required to look into.
Vilevile, katibu mkuu wa muungano wa wahudumu wa afya wa umma Mohamed Duba alimshutumu Serem kwa kufuja mali ya umma kuunda ripoti bila ya uhamasishaji, ripoti ambayo inawanyima haki za wafanyikazi wa umma.
Was done under the shadows of darkness. We don't know where this thing was done. If they want to improve on the existing appraisal system, well and good, but why don't you involve the stakeholders? If she said that they have involved the stakeholder, let her provide the minutes. If they have involved the regulatory bodies and professional bodies in the health sector, none of them have been on board.
We are in full support, and as he said, we need a task force to be formed whereby we, as association representatives, should be included, because we are the ones who knows the welfare of our colleagues.
Muungano wa wauguzi nchini unatishia kufanya mgomo kuanzia mwezi ujao wa Disemba tarehe 5 iwapo tume mishahara nchini haitatupilia mbali ripoti hiyo. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.